Bacho mimi sikufichi. Yaani maisha yananitibua kama tembo na maji. Mambo yangu yamekuwa shaka bakala. Yaani mimi sina umuhimu kama mkia wa mbuzi.
Gondo, unajua mimi sikuelewi unamaanisha nini?
Huwezi kunielewa mpaka uwe na D. Yaani kwa kifupi, biashara yangu ya duka yote imekufa. Duka lile lilikuwa limejaa toku, sasa hivi tunavyokueleza duka kumebaki na chumvi moja pamoja na vipipi tu. Flame tupo. Sijui hata mtaji umeenda wapi. Tulikuwa tena ng'ombe wangu mimi, ng'ombe karibia 30 wanafika wale. Watu wakitaka maziwa wote wanakuja kuchukua pale. Sasa hivi wale ng'ombe wote wamekufa, sijui na kipindupindu sijui na nini, wameputika. Haya, acha hao, mke wangu. Na mke wangu ameondoka, tena mbaya zaidi kaondoka na watoto, na wale watoto kawabadilisha majina. Yaani nimekuwa hata naota ndoto ndoto za ajabu, naota nakimbizwa, naota nipo kwenye shimo. Inafika kipindi yani lalau zinadizi naota mpaka nang'atwa na chura.
Gondo, hebu nisikilize. Hivi unajua kama wewe umepigwa?
Ugomvi umetokea wapi sasa?
Wewe umepigwa tena mchana kweupe kabisa. Na waliokupiga wameshakuwahi. Yaani wajanja wamekuwahi kwenye hii nyumba. Ndugu yangu, hapa kuna kitu kitakuwa kimechimbiwa. Hii nyumba imezindikwa. Hapa watu wameshaizindika wenzako. Yaani ndio maana unachoona kila unachofanya kinadunda. Duka kisha habari yake.
Chali.
Ukienda ng'ombe ndio hivyo wanakufa. Angalia mke wako. Kuliko wapi?
Sasa tunafanyaje?
Mbona unajua mimi nakuona wewe ni mjanja sana. Lakini sijui unafeli wapi?
Maana kuna muda hata pia namtumia mwanamke hata hela za nanilida anifuate gesti, hela analamba kuja haji ananiacha nakufa na upwiru, nimerogwa.
Mimi si nikwambia.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Aha, unataka kujua cha kufanya?
Nataka tujue tunafanyaje. Wewe ndio mshauri wangu, naanzia wapi natokea wapi, mambo ya kupuliza mimi sijui.
Mimi kuna mtu ninaye. Yupo mtu hapa ni hatari.
Anakiwasha kweli kweli. Anapuliza hatari.
Ni kijana mdogo lakini mambo anayofanya utadhani kazaliwa enzi za Nyerere.
Mambo mazito.
Yule ni balaa. Yaani akija hapa dakika 0 ng'ombe wako wanafufuliwa.
Acha bwana.
Wewe unasema ng'ombe wamekufa, ng'ombe wanafufuliwa. Mke wako dakika 0 unamwona yule pale anakuja. Watoto wako chapo wanarudishwa. Duka linarudi. Yaani kila kitu kitakaa sawa. Gondo, unafeli wapi? Mbona mimi nakuona mjanja? Wewe unafeli wapi? Ndugu yangu, unatakiwa ujue kwamba hapa mjini ni shule. Kila kitu kinakwenda. Yaani ukishafika Dar es Salaam, baba hii ni form 6. Yaani umesoma hujasoma, ila Dar es Salaam nini? Form 6. Kwa hiyo ndugu yangu, jitafakari. Fikiria vizuri, alafu jua unafanya nini.
Sasa hapo mimi hapo kidogo umetifungua mawazo. Vipi hana gharama?
Gondo. Uona kosa 500,000?
500,000.
Hey.
Mbona mimi tunaongea na ndugu zangu nao ndugu kibao, nikishindwa kabisa nauza hata tambo.
Sasa shida iko wapi? Fanya mpango. Tusipoteze. Sasa hivi naenda kumleta.
Basi wewe mtafute. Kamlete 500,000 ipo. Mimi napigia simu ndugu zangu ananiambia 500,000 kwa kifupi ipo. Wewe mlete.
Kwa hiyo uhakika yaani unaniambia kwamba ni serious mimi niende?
Uhakika. Muda huu huu chapu tu.
Uhakika?
Uhakika.
Serious?
Tunakueleza uhakika.
Swali. Hilo limepita.
Bwana.
Dakika 0. Tulia kwanza. Hatua gani? Kwani mimi nakufa? Wewe subiri dakika 0.
Sawa sawa. Bwana mtoto wa mbwa unyoke wa moto, fanya haraka.
Osiendi jamani, siendi. Siji, siji.
Ai mama.
Siji, siji. Ai, siji, siji.
Hey.
Ah, uno debe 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 debe. Uno debe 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 debe. Uno debe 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 debe. Uno debe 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 debe. Hey, ah, siji jamani. Ai ai.
Siji, siji.
Hey. Tulia. Tumefika.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Gondo. Gondo Msamba. Njoo.
Ah.
Bwana.
Naona mna matatizo yeye mwenyewe kabisa.
Bwana tumekuja. Yeah, tumekuja mtaalamu mwenyewe.
Sawa, mimi mzigo upo.
Oh, hii nyumba ina matatizo makubwa sana. Yaani nyumba haina nuru, haina kila kitu kabisa. Yaani nyumba ina mahilizi kila kona. Kinyamukela, Kinyamukela, naomba nionyeshe hilizi liko sehemu gani.
Oh no.
Ipo hiyo.
Oh, kila kitu kitawezekana. Umenisikia?
Nakusikia.
Umenielewa? Nataka nikurekebishie nyumba yako iwe na amani. Hakuna kitakachopotea tena.
Amini kwamba
Kinyamukela, niambie kuna nini hapa? Kuna tatizo liko sehemu gani? Sasa we Bachu, mbona sioni ulipoweka mzigo?
Ni hapo hapo nimeweka.
Mimi nimekuapua kwa kila sehemu, nimechokonoa sioni.
Sikiliza. Si umeona pamechimbwa pale? Pale pamechimbwa, na kama pamechimbwa, search kwa pembeni, angalia vizuri, nenda chini, angalia pembeni pembeni utaona.
Sawa.
hela zipo, nyie endeleeni na kazi.
Siji, siji.
Mshembe mshembendu.
Siji, siji.
Mshembe mshembendu.
Oh. Sasa naomba unisikilize bwana. Mimi umenitoa nikiwa kwenye ujenzi kabisa, tena napandisha tofali la mwisho. Ukasema umepata dili, dili lenyewe la hela 500,000. Na mimi moyo ukakurupuka we, yani ukararuka, yani umeniambia pesa nyingi, moyo ukashituka pa. Yani kwenye hela umenishirikisha, lakini naona hii michongo yako haieleweki. Kila sehemu nilipogusa haieleweki.
Alo?
Kisweta.
Yani hizi hela mara 100 tuziachane nazo kabisa, maana kila ulipoweka sioni.
Kisweta tulia.
Sione nitulie nini? Nitulie nini?
Alo, hey.
Sasa unataka asikie?
Waganga sugu. Waganga sugu. Njoni. Vipi?
Sasa mimi ninavyoona, mimi naomba mnilipie muda wangu. Umeelewa?
Eh.
Haiwezekani mimi nitolewe kwenye kazi zangu, napandisha tofali la mwisho, alafu mtu ananiambia kwamba kuna dili. Acha kunikanyaga bwana.
Kisweta unaharibu bwana.
Si haribu, wewe mwenyewe ndio unaharibu.
Okay, tusikilizane basi. Michezo yenu yote mimi naijua. Mimi kuchezewa michezo ya kipuuzi puuzi sitaki. Hata wakati nafanya tukio hapa mimi nalijua. Unaikumbuka hii? Hii ulikuja hapa ukafanya mambo yako.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, c'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer ce genre.
Yote miti naijua. Mpaka unafukia kila kitu. Alafu wewe mwanangu wa faida, kumbe sio wa faida, wewe wa hasara kinoma. Unajifanya hata mganga, hakuna mganga hapa.
Kumbe ulitoa wewe.
Nilitoa mimi ndio baada ya kuona wewe umechimbia kwangu, kumbe wewe ni yako ni kutitapeli. Hapa hakuna mganga, hapa kuna mwakuku tu.
Mimi nabidi anilipe za kwangu kwa sababu kanitoa kwenye kazi, akaniambia jamani, mimi nataka nikuonyeshe hapa mjini tunaishije, umesikia? Na mimi kwa sababu nimesikia hela nyingi nikasema poa, baridi, tuondoke.
Sasa mwanangu, kwa sababu umetifanyia kitu kama hiki, mimi binafsi sijapenda. Na sitaki urafiki wetu ufike pabaya, tiingie ndani nenda nikachukua tuni nije tichawanganya hapa.
Usifanye.
Kwa kilosa yona, kilosa hapo kila mtu atafute ustaarabu wake. Lakini kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi.
Ila mimi ninachoona hapo mnichangie tu kwa hela niliyoipoteza kule ambayo sijaipata wakati niko kwenye kazi, mimi mnipe nikalishe familia yangu, maana siwezi nikakubali.
Uwezo ukakubali nini?
Basi kwa kuwa tumepoteza muda, pita talaka.
Kiongo. Sasa mimi nachangia makofi. Unielewe? Hamna kwenda. Na wewe mwanangu kuanzia leo urafiki na wewe basi. Wewe mwana sinichi sana wewe. Mwana wa foho. Nendeni zenu bwana. Kuna uganga. Kuna uganga.
Naona nichanganya bwana.
Mganga gani ana kichwa kama dafu? Mganga gani? Na hata mambo ya ajabu ajabu mnaacha utapeli. Mtakuja kudondoka katika nyumba za watu kama kazi sio ya kwako, usifanye.